Ninapoingia kwa maandiko jameni, naomba uweza wa Mungu uwe juu yako na uweza wa Mungu uwe mbele zako. Wakati tu unapoingia kwa Mungu, Mungu atakupatia hiyo nafasi. Kwa hivyo sasa, naomba tuingie katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake 18. Msomaji, na tuendelee.
Pamoja nami katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 18.
Ndiyo.
Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa,
Sikiza, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa
wa sasa kuwa si kitu kama utukufu
kuwa si kitu kama utukufu
utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Moyo utakaofunuliwa kwetu. Naomba urudie tena.
Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu
Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu
wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa
ule utakaofunuliwa kwetu. Mpatie Bwana sadaka ya makofi. Naomba kuna mambo ambaye umeyapitia, kuna mambo yanaingia kwa moyo wako, yanakuwaza, yanaingia kwa moyo, yanaanza kukufanya wewe kutokuwa unajua kile unachokifanya. Hebu hesabu sasa hayo yote ambayo unayapitia si kitu kwako. Haleluya, sema amen. Ukiyachukua ni kitu kwako na yakuwe na uzito, hakuna mahali utaenda. Ukiyachukua kwako ni uzito na yanakukamata, yanakubeba, si kitu kwako, yatakuangamiza. Lakini ukiyachukua na uzito uyaweke kwa moyo, yatakuwa yametulia, yakae hapo. Ukitaka kwenda hivi yanakuelekeza, ukitaka kuingia hivi yanakuingiza, ukitaka kukanyaga hatua hii yanakanyaga na wewe. Lakini ukiyachukua hayo mateso, sema mateso, ambia aliye karibu na mateso. Ah, simwambie mateso jamani. Kwani amuongee, simwambie mateso. Hayo mambo unayoyapitia, hizo shida ambazo unapitia, ukihesabu kwako si kitu. Kuna mahali utaenda. Sema amen. Kuna mahali utaingia. Haleluya. Kuna kitu ambacho unataka uondoe kwa moyo wako, maana mtumishi wa Mungu alipoangalia akaona uzito ulio ndani ya mwanadamu, aliona vyema amfundishe, akiyachukua. Hebu rudia hiyo mstari tena, rudia hiyo mstari na usome vizuri.
Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa
Wakati huu wa sasa, si wakati wa kesho wala kesho kutwa. Sema amen.
Amen.
Siongei mambo ya wakati ule wa kitambo, naongea wakati ambapo tupo siku ya leo. Ambia aliye karibu na wewe dakika ya sasa, mwambie tunaongelelea mambo ya dakika ya sasa. Haleluya. So siongei mambo ya mwaka uliopita, siongei mambo ya wiki iliyopita, naongea mambo ya wakati huu ambaye tuko sasa. Huu ndio wakati ninaongelezea, huu wakati ambapo tumefika, haya masaa ambaye tumefika. Sema amen.
Amen.
Na ya hesabu. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Sema amen. Kama ule utukufu utakaofunuliwa kwetu. Kwa hivyo wakati huu kuna mateso, wakati huu kuna mawazo mazito, ya hesabu si kitu kwako tena.
Wakati ambapo utakataa, utakubali kuyaachilia. Ukikubali yataondoka. Sema amen. Ambia aliye karibu na ukikubali yataondoka. Patie Bwana sadaka ya makofi. Hebu na tuendelee, msomaji.
Kwa maana viumbe vyote pia
Kwa maana viumbe vyote pia
vinatazamia kwa shauku
vinatazamia kwa shauku
nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sema amen. Viumbe ambavyo viumbe vingi vinatazamia kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Wewe uko hapa, wewe ni kiumbe ambaye unauliza na kukuja kwa Bwana kutakuwa lini? Ni wakati mgani Bwana atafunuliwa? Viumbe vingi vinatamani kuona ya kwamba kuna siku ya kufunuliwa kwa mwana wa Mungu, na leo ninaomba utamani kufunuliwa kwa mwana wa Mungu. Sema amen. Leo achilia moyo wako, muulize Bwana, na utakuja lini Bwana, utarejea lini Bwana, utanipa zawadi yangu lini? Kuna vitu unahitaji Mungu afanye, atafanya lini? Haleluya! Leo naomba ikuwe siku yako ya Mungu kukuachililia kile unachohitaji. Ah, haleluya! Achilia moyo wako, kataa hayo mambo ambayo yako moyoni ni mazito, yamekubeba mwaka mzima, yametembea na wewe miezi 3, miezi 4, yamekubeba, yamekosa nafasi. Leo achilia, yaambie si mimi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hayo yaambie hautanibeba tena, leo imefika mwisho. Judy, ambia hayo yamefika mwisho leo, na ukimwambia yamefika mwisho leo, Bwana ataingia, Bwana atakaa, Bwana atakutenga na hayo. Si useme amen? Jamani, leo kuna mtu ninaongelesha, achilia hayo umebeba. Haleluya! Kuna mtu ninaongelesha siku ya leo, hayo unayoyabeba yaachilie, chaondoe kwa moyo wako, chaondoe kwa mawazo yako. Hayo hiyo si sehemu yako, si sehemu yako kukubeba, si sehemu yako uibebe hiyo. Kataa siku ya leo. Kuna kufunuliwa kwa mwana wa Mungu, siafunuliwe katika maisha yako, siafunuliwe kwa kile ambacho unahitaji, siafunuliwe kwa hiyo njia yako, siafunuliwe, anaachilia upendo wake kwako. Haleluya! Kuna kufunuliwa kwake leo. Bwana kufungua akili uone kile ambacho huku unakiona, uwe na mtazamo wa kile ambacho ulikuwa unahitaji kukipokea. Achilia hayo unayoyabeba, si sehemu yako, si sehemu yako. Oh, haleluya! Nasikia nikwambia hiyo si sehemu yako. Umeyabeba muda mrefu, yatakuumiza, yatakutoa kwa uwepo wa Mungu, yatakutesa sana. Na ninaona mtu ambaye anayeteseka na mambo ameyakamata kwa muda mrefu, anaumia moyo wake. Jameni, leo achilia ya kuondokee, achilia, mwambie hii si sehemu yangu Bwana, na leo nimeikataa, nahitaji kufunuliwa kwako, nahitaji neema yako, na Bwana atashuka. Maandiko akasema nini? Mstari wa 20.
Kwa maana viumbe vyote pia
Kwa maana viumbe vyote pia
viliitishwa chini ya ubatili,
vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake,
si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye
ila kwa sababu yake yeye
aliyeviitisha katika tumaini.
Aliyevitisha katika tumaini. Tuendelee.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru
vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
uharibifu, hata vingine katika uhuru
hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
wa utukufu wa watoto wa
Sema amen. Haleluya! Lazima tuone utukufu wa Bwana siku ya leo. Ah, sema amen. Jamani, kuna mtu naona akiingizwa katika utukufu wake. Kuna mtu naona akikombolewa. Kuna mtu naona akisema nimeingia katika utukufu wa Bwana. Haleluya! Uingie katika utukufu wa Bwana, pata kustareheka ndani ya Bwana. Achilia hayo yote umeyabeba. Ukiachilia utapata utukufu wa Bwana. Ukiachilia utaingia ndani ya Bwana, lakini ukiyabeba hautatoka.
Sehemu yangu niondokee.
Amen.
Haleluya, sema amen.
Amen.
Kuna watu wanapaswa kuangalia wema wa Bwana, mahali Mungu amekutoa na mahali amekufikisha, uone si sehemu yako, ukae kwa hayo mambo umeyakaa, hiyo si sehemu yako, yakalie. Wakati wa sasa, siongelelei mambo ya masaa ambayo yatakuja kesho, naongelelea wakati wa sasa. Maandiko yanatuambia wakati wa sasa, ya hesabu si kitu tena, na yatakuondokea. Haleluya, sema amen. Huu ndio wakati wa kuachilia roho yako mbele zake. Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua.
Kwa maana
Kwa maana twajua pia viumbe vyote vinaugua,
Kwa maana twajua kuwa viumbe vyote
pia vinaugua
pia vinaungua pamoja,
navyo vina utungu pamoja hata sasa.
Tuendelee.
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho,
Wala si hivyo tu, tulio na malipuko ya Roho,
sisi pia tunaugua katika nafsi zetu,
sisi pia tunaungua katika nafsi zetu,
tukikutazamia kufanywa wana,
tukikutazamia kufanywa wana,
yaani ukombozi wa mwili wetu.
yaani mkombozi wa miili yetu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sikia nikwambie, kuna malipuko ya Roho. Haleluya.
Amen.
Usidhani malipuko ni kana kwamba ni vitu ambavyo umepanda peke yake. Hiyo roho yako ni malipuko mbele za Bwana. Bwana anahitaji hiyo roho yako. Bwana anahitaji uachilie huo moyo wako. Hayo ni malipuko mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya. Sema amen. Malipuko ni kuleta nyumba ya Bwana ili mazao yetu yabarikiwe. Ni lazima utoe malipuko ya kwanza katika shamba ulete nyumba ya Bwana. Si kisha hivyo ndivyo roho yako ilivyo. Achilia malipuko ya roho.
Amen.
Sema amen. Achilia roho yako leo uone utabarikiwa. Achilia roho yako uone mahali ambapo utafika. Kuna nafasi ya Bwana, kuna nafasi ya Mungu kujibu maombi yako, na ninasikia kuna mtu Mungu anajibu maombi yake ya siku ya leo. Leo kuna mtu Mungu atajibu maombi yake. Ukiachilia tu Mungu atajibu. Ukijiachilia Bwana atakujibu. Haleluya. Kuna mtu naona akisema hapa Jumapili, hakika Mungu alifungua, hakika Mungu alifanya, hakika ninashukuru kwa hii, maana Bwana amenitendea. Ninaomba kuwa mmoja wa kushukuru. Haleluya. Naomba niwe mmoja wa hiyo shukurani mbele za Bwana. Nitashukuru kwamba Bwana amenitendea. Nimeachilia niliyokuwa nimeyabeba, si yangu wakati wa sasa. Oh, haleluya. Nabeba mengine mapya leo. Saa hii kwa mawazo yako yaingie mengine mapya, si ya jana, ya jana ya kuondokee, ya juzi ya kuondokee, ya asubuhi hii ya kuondokee. Wakati wa sasa uingie kwa mengine mapya, upokee baraka. Ah, come on. Sema amen. Maandiko akasema nini? Nataka tumalizie.
Kwa maana tuliokolewa kwa taraja,
Kwa maana tuliokolewa kwa taraja,
lakini kitu kilichotarajiwa
lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena.
kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia
Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho?
kile akionacho?
Hey, patia Bwana sadaka ya makofi. Hey, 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 haleluya. Leo umeomba ukajibiwa, hakuna taraja tena. Sema amen. Kitu ambacho umekipokea kwa mikono, hiyo si taraja tena, maana ni shukurani, nimepokea. Ah, come on. Hii yangu nimeipokea, lakini kama hujapokea bado uko kwa taraja. Ninaomba leo Bwana kuondokea kwa kutarajia, akupatie ubebe. Bwana kuondoe kwa taraja. Woo, haleluya. Bwana kuondoe kwa taraja. Pokea hiyo ni yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Na unapopokea tembea naye, maana ni yako. Tembea naye maana umebarikiwa. Tembea naye maana Wapokee ni yao. Hiyo ni sehemu yako, pokea. Hiyo ni sehemu yako, pokea. Ondoka kwa daraja kutoka leo. Haleluya. Nilikuwa nataka Bwana umenipatia. Najivunia maana nimepokea ni yangu. Haleluya. Sema amen. Unasikianga aje ukiwa mgonjwa unatarajia Baba, nikifika kwa madhabahu niekelewe tu mikono Baba nitapona. Unapopona unasikia uko wow. Haleluya. Hata ukitembea unasikia wow, Bwana nimepona. Bwana apewe sifa. Hiyo si taraja, lakini taraja nitafikia mchungaji saa ngapi? Haleluya. Natarajia kumfikia, nitafika hapo saa ngapi? Unasikia tu ibada inaendelea, unasikia hapana, unavutavuta kuenda, unavuta kufika. Sikiza nikwambie, umefika kwa jina la Yesu. Umefika, utapokea. Haleluya. Hey, bibi wa Mureni, nimekusaluti leo. Leo umenifundisha kitu. I salute you dada yangu. Haleluya. Amesema nimekuwa na muda wa kuuliza mchungaji niachilie. No tukiwa kilabi mutwe. Haleluya. Sema amen. Na wamama hamkuelewa hiyo Kimeru.
Amen.
Kutoka leo bibi ya Murisi wa huko tena ameachiliwa. Umeachiliwa ama hujaachiliwa? Uko huru. Wow. Siupe Bwana sadaka ya makofi. Kwa hivyo yeye si wa kule tena, yeye na bwanake ni wa wapi? Ni wa hapa. Siupe Bwana sadaka kwa hiyo makofi jamani. Hey, na mtu angemkaribisha rasmi, angekaribishwa rasmi. Alikuwa mgeni, alikuwa anakuja anaenda leo sunge. Chiarende. Kai mwathani, unakaa karibu na mtu ambaye amesema leo, kutoka leo hiyo si taraya tena, leo mimi ni wa hii nyumba. Si hiyo ni nini sasa? Baraka kubwa sana mbele ya macho ya Bwana. Na Bwana akubarikie. Salute you dada yangu. Bwana akubariki kwa hiyo unyenyekevu. Wow, sema amen. Na hivi karibuni tutaanza kushuhudia baraka za hiyo familia. Wacheni niwaambie, kwa sababu kuna kitu ninaona ndani yao. Very soon mtaanza kusikia, twendeni tukafungue nyumba. Hivi karibuni twendeni, kujeni niwatembeshe na hii gari yangu. Kidogo tu, kujeni, kujeni, kujeni. Watu watashuhudia mabaraka, baraka, baraka. Sema amen. Na hata wanaposikia nje wasikuwe na kinyongo na wasipunge hiyo, hakuna nafasi. Leo ndio siku yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Hatuongei mambo ya kitambo, tunaongea wakati wa sasa. Saa hii ndio Mungu anaenda kuachilia miujiza katika maisha yako. Sema amen. Leo ndio Mungu anaachilia, na ninaomba hiyo ikuwe baraka yako kwa jina la Yesu. Hey, Biblia inasema nini tunapoenda kumalizia?
Bali tukikingojea kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi.
Hey, tokingojea kwa saburi no nkarau mutharangane meterete wankarira wawake endirwa ari wawake nyite. Haleluya. Sema amen. No nkarau no ndo maki mbirigirite hakuna utikwirigira irua rikuyo. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari kupokea? Sema amen. Mko tayari kupokea? Ambia aliye karibu na wewe kuwa kwa magoti. Haleluya. Kwa hiyo magoti yako itakupatia. Kwa hiyo magoti hautapokea hivi hivi, kwa hiyo magoti yako utapokea. Ukinyenyekea utapokea. Ukiamini utapokea. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Tunaondoka kwa taraja leo tunapokea. Tunaondoka kwa taraja leo tunapokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naangalia watu waliokuwa kwa taraja. Bwana asifiwe sana. Mlikuwa kwa matumaini ya kubwa kubwa hapo tu. Natarajia, naongojea. Leo mnapokea. Sema amen. Leo unapokea kwa jina la Yesu.
Kwa kuungua kusikoweza Kutamkwa.
kutamkwa.
Haleluya. Udhaifu wako uondoke leo in Jesus name. Udhaifu wako uondoke leo kwa jina la Yesu. Naomba leo ujue kuomba. Ukiwa mdhaifu utajua kuomba. Leo udhaifu kuondokea, uwe mwombaji. Si ukuwe mwombaji kwa jina la Yesu. Au si ukuwe mwombaji kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe umeishi kuwa mdhaifu wa maombi au kuwa unajua, lakini Roho anakusaidia kufanya nini? Kukuombea. Anakulilia, oh, mtoto wangu ana nguvu. Roho anakusaidia. Leo jisaidie pia. Saidiana na Roho uone mahali utafika. Saidiana na Roho uone utaenda mbali. Ndio maana Gerald hapa akasimama akaongea akasema, mnasemanga mafuta ikafanya. Wow, pastor akiomba maombi inafika, akakuuliza. Na kuna wengine wanauliza, na mbona mimi sifanyangwi? Mbona kwangu haitendekangi? Amekwambia ufanye nini? Alikwambia ufanye nini? Uongeze nini? Uongeze nini? Uliambiwa uongeze nini? Yeah. Oh, ukiongeza maombi utasimama hata wewe kusema ya kwamba Mungu amenitendea. Amenitendea. Oh, amenitendea. Yesu Emanueli amenitendea. Oh, Yesu. Oh, amenitendea. Amenitendea. Yesu. Oh, Baba. Patie Bwana sadaka ya makofi na afanye kwako. Huku na ukue kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Haleluya. Nikienda huku, nikienda huku, bado nikirudi nyuma, bado nikienda mbele, upendo wa nani? Unafanya nini? Huku na ukue kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka. Sema amen. Sahau yaliyopita, upendo wa Bwana kufunike. Haleluya. Naomba mtu achilie, kuna mtu ninaongea naye, achilia iliyokubeba. Hiyo si sehemu yako. Sema amen. Hiyo si sehemu yako. Udhaifu wako, hiyo si sehemu yako. Achilia uone Bwana akikubariki.
Amen.
Achilia uone Bwana akiinua maisha yako. Achilia leo ukanyange hatua. Achilia leo nisikie uko katika mlima wa kusema ya kwamba ninashukuru. Sema amen.
Amen.
Hey, hakuna tuendelee.
Na yeye aichunguzaye mioyo
Na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo,
aijua nia ya Roho, kwa kuwa huwaombea watakatifu
kwa kuwaombea watakatifu Kama apendavyo Mungu.
kama apendavyo Mungu.
Si ukuwe mtakatifu, Bwana asimame na wewe. Haleluya, sema amen. Leo nilinena tuwe watakatifu kwa kupatiana roho zetu mbele za Bwana. Ukiachilia moyo wako, Bwana atakuombea, Bwana atasimama na wewe. Ninaona leo kuna watu wanabarikiwa. Naona leo kuna watu wanauguzwa mahali. Naona leo kuna watu wanakanyaga hatua ingine. Naona leo wameachilia ya kitambo, wamebeba ya sasa. Na ya sasa ikuokoe. Ya sasa iokoe moyo wako. Ya sasa ibebe moyo wako. Ya sasa ibebe maisha yako. Ya sasa ibebe familia yako. Ya sasa ibebe watoto wako. Ya sasa ibebe biashara yako. Sikia nikwambie, sikiza nikwambie. Kwa nini hata biashara zingine zinatulemea? Ni kwa sababu ya kubeba mambo ya wakati ule. Nilifanya ikanishinda, nilifanya ikafeli, kwa hivyo hii sitafanya. Unaanzia leo uko mdhaifu tu, ni kusukuma tu kaudhaifu.
Unaenda tu unaanza. Nasema leo sijauza. Leo kamia tu. Ah, acha niende kesho siendi maana nimepata kaudhaifu kana kubeba kana kushusha pale. Unaenda kesho kutwa unapata 500, unasema leo nimeuza. Ukaenda wiki ingine inakauka, unasema ha, siendi tena. Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, achilia hayo yako kwa moyo, achilia, si sehemu yako. Enda mbele za Bwana, mwambie huu ndio wakati wangu Baba. Haleluya. Wacha kupatia shetani nafasi, unampa nafasi, unampa nafasi, anakuja polepole tu, akiingia anasema ndio kananisikia, oh, kanasikia. Utashindwa, utajikuta umeingia chini ya kitanda, ukiona watu uko pale hautoki. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Hiyo inakubeba ikuondokee kwa jina la Yesu. Woo, naona mtu akiinuliwa, naona mtu akikombolewa leo, naona sehemu yako ikikurejea. Haleluya. Ondoa huo udhaifu wa kushindwa. Shida, shida. Leo kuwa na nguvu za maombi. Bwana mwenyewe anatuombea. Kama Roho wa Mungu anatusaidia maombi, anatuombea sisi hatujui kuomba. Mbona usiombe wewe unayesaidiwa? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe unataka miujiza ya kesho ya haraka na maombi hata sikuonangi, hata ikiwekwa siku ya maombi, oh, mwaka inaisha bila kukuona hapa kwa madhabahu hata siku moja, hata kufunga hujui. Unajua kukula tu, kukula tu, kuweka kwa tumbo, hiyo haunyimwi, hiyo unaijua kabisa, lakini ya maombi haku. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Hapa kuna watu wakiamua maombi, hapa wako hapa wakiamua maombi, kila siku watakuwa wanashuhudia miujiza, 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 lakini kwa sababu wanalala, miujiza nayo imelala, miujiza imelala. Ile ungesimama hapa sasa useme, oh, haleluya, Bwana amenibariki. Unakuja hapo unasema haleluya, niko hivyo tu nilivyo, amen. Haleluya, hata ushuhuda haku, niko hivyo tu unaniona, niko hivyo tu, niko hivyo tu unaniona, haleluya. Na sisi tunakuangalia tunajua, oh, hivyo tu anasema hivyo hivyo tu. Au udhaifu uondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen. Kuna wengine hapa hivi wakiamua maombi watakuwa wanaona mbali. Watakuwa wanaongea mambo ya kitambo ambaye yale yanakuja kufanyika mwaka unakuja. Tunaenda 2026. Kuna watu hapa wanaweza wakatabiri mambo ya 2026 kutoka January kuendelea na itakuwa ikifanyika, lakini kwa sababu ya singizi. Yote Katoliki baina, ikoma ini muntu gaumpairia. Aruna tarweta. Yeah. Jirani nakuririkana mea na ario enzi zile kule kule. Haleluya. Koma ini muntu gagutwairia, nthiguru etiga itwita imwonkine. Yeah. Na bado Jay kakina wou, na gakira wou. Baria bekite into binene inene bia gwaikia mwonkine bari bariku? Na no bo ene mbi, ene kwina rwimbo. Ikira ngwire, shetani huwa anavutia hivi. Anavuta, anavuta, anakuleta. Ukijaribu kujiondoa, anakwambia hapana, lakini atakukumbusha uimbe kwa wimbo. Eh? Wamama nao, sikiza. Nyote mtu are mwi biashara. Wata ikundi nene ara. Imuthao mama, igongona itoroka mama. Muthao ma. Ita biashara ene were ka twikira nthao. Bwana asifiwe sana. Twatia tutikuona nontu uti biashara ugwita atia?
Ukurita, ita biacharene. Oya inya baketi ita wendie nkala wi ya mbecha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ita wendie matunda wi ya mbecha. Uma itandene. Ai, taro. Akiyo oro numwariritie nuicendete amanguni, eh? Kwibio? Kwibio? Biaura, biaura, biaura. Kana we tugutiyite. Ana. Ana, uriete ngui. Imutaro mama, iwokona itoroka mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Ciumia kalingi tiugite atia? Bangi bakiana utuku maindukira, uwe wina muringitine. Inya kwenda ucwa uti na mbi, uti na yabio. Ende bikiya teke. Yei. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Yale ya mbeleni tuyaondoe, tubebe ya sasa. Na huu ndio wakati wa kubeba ya sasa. Na ukibeba ya sasa utaendelea. Ukibeba ya sasa utavuka mbali. Sema amen.
Amen.
Si umpe Bwana sadaka ya makofi. Ikinya utia tene na uga ina imbita kwa imbitie. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni, no meibaitana, kabethaira bakiuga uma. Lakini nontu utikwenda kwirwa ma nawe weta kumiene aria weta ukama, uma rwitone. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wethira utina nguo ya nyama keti itokendie matunda ukona mbe. Wacha kulala. Wacha kulala. Baraka zako ni zako. Usichoke, Mungu akisema ni zako. Bila shaka ni zako. Baraka zako ni zako. Usichoke, Mungu akisema ni zako. Bila shaka ni zako. Haleluya. Bila shaka ni zako. Hata kama ni matunda, ni zako. Hata kama ni majai, ni zako. Hata kama ni maembe, ni zako. Hata kama ni machungwa, ni zako. Sema amen.
Amen.
Bora usifanye nini? Ambia aliye karibu na usiibe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Baraka zako ni hii mkono uko na baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana watumishi wa Mungu wakibariki, hubariki kwa hii mkono. Sio mkono yako ibarikiwe in Jesus name.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio mkono yako ibarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kilicho chako. Sema amen.
Amen.
Na leo baraka zako ziwe zako. Isipingwe kwa jina la Yesu. Na nanena iwe kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Tusimame.